Yako ilivyo. Kwa hiyo ukiingia kwenye status utakuta mtu mwingine kajiposti, ni baadhi ameposti picha lakini ukiangalia content ya picha hiyo haina maelezo ya kutosheleza sana sana, labda mtu kajenga nyumba yake, anataka watu wajue kwamba kajenga, kaandika kabisa, hakika we Mungu unaweza ulikonitoa, na shukurani nyingi tu kwenye nini, kwenye status.
Lakini ni baadhi sasa, manake wengine hatufanyi hivyo. Ndio. Kwenye status pale sasa, sijui anamshukuru Mungu au yes.
Sasa pale sidhani kama unatengeneza biashara kwenye teknolojia tunaoizungumzia.
Eh,
Lakini leo hii ukatengeneza mfano ni una nguo zako, upo Kariakoo, kuna wateja wanakufuata pale, lakini kuna wateja wengine hawajui, mitaa ni mingi. Umechukua picha zako ambazo ni nguo nzuri, umeposti kwenye status yako, kuna mtu ataangalia viatu hivi, vile viatu nimevipenda, bei gani?
Ndio.
Watu wanauza, wanafanya vitu vikubwa. Ni mwimbaji anaimba, umeimba kipande chako, umeimba vizuri, umeposti kwenye status yako, mtu anasikiliza ule wimbo, anatamani kupata wimbo mzima, unamwambia, unampa maelekezo, sasa ingia YouTube. Watu wanatoka kwa namna kama hiyo.
Mm,
Sasa mtu ana simu lakini bado anajiuliza pia kwamba jamani, teknolojia mimi nawezaje kufanya nikafikia sehemu fulani? Ukiangalia hata mimi na wewe kufahamiana kwa karibu ni kwa kupitia mitandao ya kijamii.
mm, mm,
Hatukuzaliwa tumbo moja, wala namba za simu hazikuandikwa serikali ya mtaa kwamba niende nikute kuna namba za dada Angel au wewe mwenyewe kunikuta labda sijui mtaa. Hizo ni fursa. Kwa hiyo anaweza akachukua namba ya simu hiyo akawasiliana na wewe, anaweza akapata.
mm.